Hii ni Kiswahili. Wametofautiana. Huyu mmoja anasema
Mmoja
mimi
na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli.
Tayari hao ni watu watatu tofauti na wametofautiana. Huyu sio lazima awe asimame katika msimamo wa yule, na yule sio lazima asimame katika msimamo wa yule. We fata yako na mimi nafata yangu, tutafika mbinguni.
Haya mzee, kutofautiana sio shida.
Amen.
Kila mtu anaenda mbinguni kivyake, lakini kazi ya injili ni nini?
Sawa. Mm-hmm.
Kwa sababu mnaweza mkatofautiana mitazamo, lakini ile mitazamo ikienda kujenga kitu kimoja.
Ndiyo. Amen. Mkatokea kumoja. Mm-hmm.
Ukiona mitazamo inakwenda tofauti, afu useme tutaonana mbingu moja, ni uongo.
Tofauti. Mbingu gani hiyo kabisa?
Yaani mimi siwezi nikatoka Dar es Salaam naenda Mwanza, alafu mwingine katoka Mwanza,
Ehe. Unapita njia yako kabisa kila mtu.
naenda njia ya Malawi, ila naenda wapi?
Ah, okay.
Mwanza. Alafu kasema tutakutana, hatutakutana hata kidogo.
Amen.
Kwa hiyo kuhusu kwamba eti nenda kila mtu kivyake, hapana. Kuna andiko katika Efeso, nafikiri katika Efeso 4.
Hatuwezi kukutana. Sawa. 4:11.
Katika Efeso 4:11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Sawa. Mm-hmm. Amen. Sawa. Mm-hmm. Amina.
Lengo ni mwili wa Kristo ujengwe.
Ndiyo. Na ukiendelea hapo chini sema hata tuweze kuufikia utakatifu na utimilifu wa kumfanana Kristo kwa yote.
Anasemaje hapa?
Mm-hmm.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani.
Sawa. Mm-hmm. Sawa.
Umesikia umoja?
Ndiyo.
Sio kila mtu aende kivyake, tutakutana mbinguni.
Ndiyo. Umoja wa imani.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, kwa sababu mitazamo hii inaenda, kila mtu anaweza kaa na mtazamo wake kivyake, lakini tukawa tunatafuta njia ya kwenda kutokea sehemu moja.
Mm-hmm. Sawa. Ndiyo. Tukatokea pamoja. Mm-hmm. Mmoja.
Na ndio maana ukuta huyu atafundisha hivi, huyu atafundisha hivi, lakini kusudi ni kumkamilisha mtakatifu.
Sawa. Mm. Amen.
Sasa anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Sawa. Mm-hmm. Asante. Amin. Asante.
Yaani wewe unaitikia lolote tu bila kusoma hata maandiko.
Ya.
Ameni, ameni.
Jamani.
Hatutakutana mbinguni.
Ndiyo.
Yaani njia yako itakuwa tofauti endapo njia zetu hazitakuja kuwa ama kujenga, kuwakamilisha watakatifu.
Amen. Ndiyo. Amen.
Na hiyo watu wanasema hakuna mkamilifu duniani, usiende kanisani, baki nyumbani, unapoteza muda.
Ndiyo, ndiyo. Kama hakuna ndiyo, unaenda kanisani kufanya nini?
Hicho ndio kinachonishangaza.
Inaumiza.
Unapoteza muda, usiende kanisani, lala usingizi.
Mm-hmm.
Unaposema naenda kanisani, unaenda kukamilishwa.
Ndiyo. Amen.
Sasa hizi alitoa huduma tano, lengo lake ilikuwa ni kuwakamilisha
Mm-hmm. Manake mama hapa awe mchungaji, ajiite nabii, ajiite askofu, ajiite mwinjilisti, wote lengo lao ni hii, kuwakamilisha watakatifu.
jina lolote moja.
Sasa nakosa neno.
Aya, hebu tute tumsikilize tena tuone hapa.
Lakini hii tafsiri ya mwingine ataandika juu ya mkono wake, umeiona? Lakini hapo tuachane na hiyo, maana utasema hiyo sio tattoo. Twende Kiingereza. One will say, I am the Lord's, and another will call himself by the name of Jacob, and another will write, even brand or tattoo.
Kwa Mafundisho kama haya nimeshajua kabisa kwa nini watu walimuua Yeremia.
Ndiyo, ndiyo. Ni sahihi sana.
Alafu sio watu wa kawaida wapagani waliomuua Yeremia, kwa sababu mafundisho ya kupindisha hivi injili ya Kristo hivi,
Na Yeremia akawa anawapinga
kupingana na mtu ambaye anajua Biblia, ameisoma ila ameijua kwa tamaa zake yeye, kwa ajili ya kusudi fulani.
kwa ajili ya kusudi fulani. Ndio Yesu aliwaita Mafarisayo, akawaita nyie ni wanafiki. Mnafanya, mnajua hiki mnachokifanya sio kizuri.
Nilisoma comment moja hivi, kuna mtu akasema kwamba nyie wanaomsumbua Mbarikiwa ni hawa hawa wachungaji na manabii. Sikuamini, nikasema wanamsumbua wachungaji na manabii wakati wanamjua Mungu?
Kwani wewe hujui mama?
Akasema ni hawa hawa wachungaji na manabii.
Mi mama wewe unashinda shinda hapa nyumbani, mimi nashinda sana mitaani mitaani. Hilo ndo neno. Yaani hilo mbona wengi wanajua hivyo tu.
Basi mimi si nikaenda sana huko, lakini mimi ni vizuri nikasoma Injili ama nisome Biblia inasema nini, kuliko maneno yako ya mtaani.
Haya, sawa. Asante. Asante. Itakuwa vizuri. Sawa mama.
Yeremia 26 mstari wa kwanza, hapo nitasoma kidogo tu.
Sawa.
Kwanza tuanzie mstari wa pili.
Asante.
Bwana asema hivi: simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Ndiyo. Amina. Sawa.
Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuambia, usizuie hata neno,
Sawa. Moja.
labda watasikia na kughairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya. Sio kwenda kukusanya mitaji kanisani.
Asante.
Labda watagairi njia mbaya.
Zao mbaya.
Alafu mchungaji anasoma kuitetea tatu, anasema hivi, nikiacha hapa watajimalizia wao wenyewe.
Sawa.
Nikirukia mstari wa 7 kwa sababu ni mfululizo, anasema na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia hapo aliposema maneno haya katika nyumba ya Bwana.
Anasema. Amina.
Hakuongelea nje, katika nyumba ya Bwana.
Ndiyo, kanisani.
Anasema ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote Bwana aliyomwamuru kuambia watu wote, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote, ila walianzia nini?
Ndiyo. Sawa. Makuhani na manabii, sio walevi na wazinzi, makuhani.
Makuhani na manabii. Makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa.
Wakaunga nyuma. Oh.
Atakufa kwa sababu gani? Amekemea ubaya
Ehe. Ametangulia kukuambia wasimame mlangoni mwa hema, wawaambie watu njia zao mbaya.
huko, waseme wawaambie kuhusu matendo yao.
Ehe. Makuhani na manabii wakasema, wewe bila shaka utakufa.
Mimi basi hapa nina mashaka kwamba makuhani nao walikuwemo kwenye njia za chocho, kwa sababu unakwazika nini kama kuhani kazi yako ni kumfanya mtakatifu mtu awe
Walikuwa mama, sasa cha kujiuliza hicho. Kumkamilisha mtu.
lakini kwa nini hapa
Na bila shaka huo ni utakatifu ambao huwezi kuchukua tu kokote, lazima huo ni utakatifu ambao wewe umeanza nao. Yaani sio kama we mama hapo unatuambia unatukataza mabaya afu wewe ndio wa kwanza kuyafanya.
na dangafu na wakataza
Ehe, alafu au unashinda maneno ya ovyo ovyo.
umbea umbea,
Pumbavu kila nini? Wewe ndio maneno mama yaliyokuja sasa utawafundisha nini?
alafu na wakataza
Alafu nyinyi watoto mwe watulivu.
Hapana. Anasemaje hapa? Anasema wakamwambia utakufa au makuhani.
Bila shaka utakufa.
Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana ukisema nyumba hii itakuwa kama Shilo na mji huu utakuwa ukiwa, hautakaliwa na mtu?
Oho.
Watu wote wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana, sio uwanjani,
Wote wakamkusanyikia Yeremia.
kanisani, kwenye nyumba ya Bwana, wakataka kumkunja humo humo. Kwa nini?
Na hatujui labda walimpiga kweli, itakuwa walimpiga kama walimkusanyikia hivi na hasira hizo, itakuwa
Sijajua sasa. Mi kinanichanganya sana kwamba manabii na makuhani kumbe wanaweza wakaungana.
Kipi mama? Yaani ndio walioanzisha na watu wetu wengine wote wakaunga nyuma.
Kumbe unaweza ukaunganisha doti, ukaunganisha ile doti ya unabii wa Nabii Deo, alafu ukaunganisha zile doti kwamba kwa nini mtu alitabiri kwamba Pasco na Mbarikiwa mwezi wa 10 watapatwa na mabaya zaidi ya haya.
Luhaga Njeni yule. Watapatwa na mabaya, watapatwa mabaya zaidi ya hayo walionayo. Ila Lema yeye akiombewa yale mabaya hayatampata.
Lakini mabaya ya Mbarikiwa na Cassian, waombe waombayo lazima yawapate.
Ya wapate. Alisema kwa sababu ya kuwasema vibaya watumishi wa Mungu.
Mama.
Yaani kumbe kukosoa mtu anapokosea ni kumsema vibaya mtumishi wa Mungu.
Afu mama, kuna watu wanapata sababu hapo, wanasema nyie nani amewapa mamlaka ya kukosoa?
Sio kila mtu ni mtumishi.
Nyie unajua Biblia mama imemwagiza kila mtu.
Biblia Timotheo wa kwanza 5:20, Isaya 58.
Hata tukianzia tu ile Isaya 58:1 wamesema piga kelele, paza sauti kama tarumbeta. Hawajamtaja Sifa au Salome pale au Mbarikiwa.
Aya, Isaya 40. Watulizeni watu mioyo, watulizeni.
Ndiyo.
Utawatuliza kwa staili gani?
Kumbe hapo ni mtu mama anaamua tu akijipima, anaanza.
Nikwambie Sifa. Kuna maandiko kiboko. Yaani kuna maandiko shughuli nyingine.
Sijaona mama yako hapo.
Ayeye, Ezekieli dada. Kitabu cha Ezekieli yani kinazungumza habari za ajabu sana.
Ezekiel.
Ezekieli sura ya 2. Hiyo ndo inamaliza kila kitu. Anasema hivi, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako.
Sawa. Amina.
Mwanadamu, sio mchungaji, sio nabii, sio nani.
Sio Salome hapo, sio Sifa, sio Mbarikiwa wala nani.
Sio mimi hapa. Sasa kwa sababu mtu kaagizwa nenda kaseme, mtu anapopotosha watu nenda kaseme.
Ndiyo. Amina.
Akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Ndiyo.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Amina. Ndiyo.
Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu.
Asante. Ndiyo.
Naam, hata hivi leo, sio yani wale wa zamani, hata hivi leo.
Sio zamani tu, hata hivi leo wanakosa juu yangu.
Anasema na wana hao wana nyuso zisizo na haya. Yaani wakiamua kunyoka na neno na injili wakaibadilisha, hawana haya.
Hawana haya.
Anasema wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu.
Sawa.
Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawatakusikia, maana ni nyumba ya kuasi hao.
Sawa. Aha. Sawa.
Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekwako miongoni mwao.
Mwao. Kwamba watakusikia.
Anasema na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe.
Sawa.
Utabidi uko wapi hapa? Kwamba mambo mabaya yatawapata hawa watu, utabidi uko wapi hapa? Kwa sababu tayari tushaambiwa, nikikutuma mimi Mungu, nenda ujue miiba na michongoma hii juu yako.
Kwa sababu nakutuma kwa hao wanadamu wenye mioyo.
Usiogope migumu na nyuso zisizo na haya. Anasema usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Sawa. Ndiyo.
Nawe utaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, maana hao wanaasi sana.
Amina. Ndiyo.
Umesikia?
Wanaasi sana. Kwa hiyo unavyowaambia kwa habari ya uovu wao unaona unaye.
Haya.
Unataka kusoma lingine tena mama?
Nataka niseme pale basi. Basi ngoja tumsikilize kidogo.
Tumekuja kwenye lugha ya wenyewe sasa, kwa sababu nyie mnaongea Kiswahili alafu mnatumia neno tattoo. Tumieni neno ataandika. Ukisema ataandika, utajibiwa kwa hilo andiko alilosoma mwalimu nani? Isaya, kutoka kwa Isaya mwenzake 44 mstari wa ngapi?
Watano.
Hebu soma pale, mwingine ataandika.
Na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa jina la Bwana na kujiita kwa jina la Israeli.
Huyu anaandika juu ya nini?
Mkono wake.
Whether unatumia chaki, whether unatumia mkaa, au unatumia pen, au unatumia marker pen, au unatumia hina, au unatumia tattoo. Lakini sasa tattoo tayari ni Kiingereza, kwa hiyo inabidi twende kwenye lugha.
Tatu kwanza amesema ni Kiingereza.
Ila sasa kwa Kiswahili ni kuandika.
Neno la Kiingereza. Ni kama kuandika sijui.
Ila sasa unaweza ukaandikia penseli, unaweza ukaandika mkaa au chaki au ukaandikia ina au ukaandikia nini.
Au mkaa au chaki. Mm.
Biblia inazungumzaje?
Mm.
Inasema kwanza katika Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa nianzie wa 27 kwa faida ya wengine, kwa sababu kuna watu wanajiita ni wajanja wako kanisani lakini hamna, hawasomi maneno haya.
Mhm. Mm. Amina. Mm. Ndiyo.
Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Sawa. Mhm. Oho.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Sawa. Mhm. Mhm.
Mimi ndimi Bwana.
Mhm.
Musiandike alama miilini mwenu.
Maajabu. Kumbe hata enzi hizo walikuwepo waliokuwa wanatengeneza hizi nywele, wananyoa denge, wanaweka alama alama, ndio hizo hizo tatuu.
Yaani zilikuwa yaani ndo hizo hizo anazosema, ina maana kuandika. Yaani ni hizo hizo tu, msiweke alama kwenye miili yenu.
Inatosha Mungu alivyowaweka.
Kwanza, mtu asipomjua Mungu anaweza akaokoka akiwa na matatu, kwa sababu yale majamaa kutoka ni changamoto.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo mama.
Anaweza akaokoka na Mungu akamsamehe dhambi zake.
Akiwa naye. Mm, mm, mm. Ndiyo.
Huyo mtu hawezi kufukuzwa hata kidogo.
Mm. Hapana.
Lakini we upo kanisani unasema nimempenda mchungaji mpaka nimeenda kuchora tatuu mgongoni.
Mhm. Mm. Oh.
Wewe unafikiri mume wako atakutazamaje?
Mm. Aha. Kwanza pale pale mbona mama ile
Upendo huo umeshindwa kujenga kwenye nyumba yako. Biblia inasema hivi, asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini.
mama umesahau, mimi kuna clip nilionaga kwa huyu nabii mkuu. Yule mama alikuwa anaonyesha tatuu, anasema nimeweka hii baba, nimependa sijui nini. Mume wangu sijui amenichukia, sijui amenikataa kwa sababu ya kuweka hii. Akamwambia hajaona ulivyo mzuri, haoni ulivyo na mahaba. Mchungaji anamwambia mshirika, mtoto wake wa kiroho. Sema una mahaba amekuacha. Je, huyo mume wako?
Atajisikiaje mchungaji kuongea maneno kama haya? Na ndio maana wakijitokeza watu wa kukemea, hawa watu lazima wauawe.
Ndiyo.
Na ndio maana kitabu kile cha Yeremia kitatimia 26:7 na 8 na 9 lazima kitatimia, kwa sababu tena kitatimia watu wa Mungu, watu wanaojiita ni manabii ndio watakaojikusanya, watakaowakamata na kuwashtaki kwenye mamlaka kwamba huyu mtu anatuharibia.
Amina, amina. Mm. Ni kweli mama. Mm. Jamani. Mhm. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ni point.
Wewe ndugu, kama unaamua kuharibika, wasiharibike, endelea kuwapiga hao. Ila hata mimi siachi kuongea, kukemea ubaya, kwa sababu nimetumwa katika Ezekieli sura ya 2.
Jamani. Amina.
Nimetumwa nikuambie ubaya
Kwamba utaacha au hautaacha, ila itajulikana kwamba alikuwako nabii miongoni mwao.
kati yao. Sasa wewe kwa nini wauseme Pasco ama Mbarikiwa?
Mm. Mbarikiwa. Ila Lema
Lakini unaona ni hawa watu ni watu wanaokemea ubaya wa wahubiri.
Ndiyo, ndiyo.
Lema anasema anaweza kasamehewa. Sio kwamba Lema ameongea maneno mabaya.
Mm. Mm.
Lema pia ameongea, ni mwanasiasa, lakini ameongea maneno kwamba wako wapi wachungaji wenye kukemea.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Sasa anaweza kasamehewa kwa lipi? Amefanya nini? Kwa sababu amesema wako wapi wachungaji wanaoweza kukemea mabaya yanayoendelea.
Jamani. Ndo manabii.
Jamani, tutasema maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku tutashindwa kufafanua nia yetu.
Ndiyo mama. Amen.
Lakini nia yetu ilikuwa wewe unayesomewa maandiko uwe na akili timamu nzuri, kuwa na mwelekeo wa kwako wa kutaka kusoma tena maandiko.
Mm. Mm. Amen, amen. Ndiyo.
Hivi Biblia inasema kweli hapa?
Mhm.
Kwa sababu inasema usinyoe denge wala usichanje chale.
Amina.
Achana na yule yoyote kwenye, usichole alama yoyote kwenye mwili wako.
Usiweke alama yoyote kwenye mwili wako. Mm. Ndiyo.
Lakini sasa bado inakuja kuumiza kwamba huyu ni mke wa mtu, anaenda kuchora jina la mchungaji anampenda sana, wakati inaharibika.
Mm. Ndiyo. Mpaka ndoa. Ehe.
Wakati Biblia inasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya
Mm. Wa nyumbani mwake ni ameikana imani na ni mbaya kuliko asiyeamini.
kuliko asiyeamini. Kwanza ningekuwa na upendo ningemchora basi hata mume wangu, kwa sababu namuheshimu namtunza.
Mm. Ndiyo.
Yani usiheshimu mtu kwa nje tu ndugu, unamuona ni nabii, unamuona ni nani tu kavaa suti kwa mbali. Tabia yawezekana alizo nazo mume wako, yawezekana nazo zote yule yule, au amezidi hata mume wako ana wema kidogo kuliko yule ambaye anajiita ni mchungaji.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa sababu watu wengi wanajivalisha kola wakifikiri wachungaji, kumbe hamna kitu, ni kola tu zimekaa shingoni.
Amen. Jamani.
Kwa hiyo kama ni kutafsiri maandiko, Haya, yeye amegonga nyundo hiyo, basi na sisi tunagonga nyundo ya kwetu, ila hatuna rungu hapa, tungegonga na sisi rungu, lakini hatuna.
Mm. Amen. Kwa msaada wa Mungu tumegonga nyundo.
Tumegonga nyundo hiyo kwamba hapana, tatuu itakayofanya mpaka ndoa iharibike, yani hapana, maisha hayo hapana.
Amen. Hiyo sio.
Ndio maana Biblia ilikataza mapema kabisa, ilijua kuna ugomvi utatokana na michoro hiyo hiyo.
Hapana.
Wewe unachora nge, moyo wako huko kama nge.
Amen. Jamani.
Wewe unachora mamba, moyo wako huko kama mamba. Wewe unachora sijui shetani na mapembe yake, wewe moyo wako huko hivyo.
Kuna watu wanachora. Labda pengine.
Kwa lazima mtu akufikirie kwamba huyu mtu mpaka kimemtuma kwenda kuchora hivi, ana nini yani kinamsindikiza?
Nini kiko moyoni mwake? Anawaza.
Haya bwana, asante Sifa.
Amen.